Papa Victor, kuna kitu nataka nikwambie. Lakini sasa Papa Victor, najua wewe huwaga unakasirika na kulipuka. Usilipuke mume wangu, tuliza roho, tuliza roho itulie, kwa sababu naona sasa labda mwanga unaanza kumtembelea Catherine, unaanza kumtembelea huyo mkwe wetu. Si unajua kuna mambo mengi ambayo amekuwa akipitia ambayo hayakuwa mazuri, lakini sasa hivi naona kuna mwanga ambao unaonekana. Huu mwanga unaweza ukawa ni mzuri kwake. Papa Victor, Mume wangu, mimi sijawahi kukaa na wewe nikakwambia haya maneno. Unajua hata huu umbea umbea mimi sihuwa sipendi kabisa, sipendelei. Lakini wacha tu nikwambie, maanake nimekaa nimevumilia, nikasema siwezi kumficha mume wangu. Hatujawahi kufichana kitu tokea tukiwa wadogo. Sasa kwa nini nianze kukuficha sasa hivi? Si unajua kipindi kile ambacho tumependana tukiwa wabichi wabichi, yaani hatujawahi kufichana kitu, tulipendana kwa dhati.
Mke wangu, wacha kuzunguka zunguka, unazunguka unazunguka mbuyu na mparachichi, mara umetokea kwenye mfenesi. Mimi unanifanya kiroho kinakuwa juu juu. Kuna shida gani? Catherine, ni mwaka gani unatembelea mkwe wangu eh? Kuna mambo gani mazuri ama tayari Victor anatarajia kupata mtoto ha? Manake unavyozunguka mke wangu unanifanya hata nashindwa kufikiria vizuri. Si uniambie tu kitu ambacho kinaeleweka. Uniambie kwamba Mr. Henes, mume wangu, kuna moja mbili tatu. Mimi nitakusikia tu ha? Mimi na wewe hatujawahi kukosana, hata tukipishana waga tunatafuta namna gani ya kuweza kurekebisha mambo yetu. Sasa vipi, mbona unazunguka mke wangu leo? Yani umekuwa ni kama mara ya kwanza na kutongoza mama. Ni nini shida eh? Si ulipuke uniambie ni nini mume wangu, kuliko unavyozunguka unanifanya nawaza nawaza, niwaze kazini, niwaze nyumbani. Sasa ubongo si unachoka?
Mume wangu, yaani umeshaanza sasa kulipuka. Wacha nikueleze. Shangazi yake na Catherine, shangazi yake na Catherine anataka kuja kumwona Catherine na amesema anataka kuzungumza na mimi. Niliwaza nimwite labda kisiri wakati haupo, nikasema hapana, ni lazima nikwambie. Labda ikitokea sasa umemkuta hapa nyumbani, ina maana utachukia, na mimi sitaki nikuuzi mume wangu, sitaki. Sijui ni kitu gani ambacho anataka kuja kuzungumza, kwa sababu sijamuuliza sana, lakini ameniambia ni lazima ili moyo wake uwe na amani. Na amesema hata akikukuta na wewe itakuwa ni vizuri zaidi, Mr. Henes, mume wangu. Papa Victor, ninakuomba tumsikilize. Naomba hilo mume wangu, japo nilikuwa naogopa, lakini sina budi kukwambia mume wangu, naomba tumsikilize tu. Huyu ni shangazi yake na Catherine, huwezi kujua labda kuna vitu ambavyo amekuja navyo.
Sasa mke wangu, hicho ni kitu kweli cha kuogopa? Yaani mimi ningekufanya nini na hicho kitu? Ya anataka kuja kuongea na binti yake, unafikiri mimi nitamkataza? Nitamkatazaje? Ile ni familia, wale ni familia moja, wacha waweke mambo yao sawa sawa. Mke wangu eh? Mimi akikuletea shida wewe ama akimletea shida mkwe wangu, yaani nitamletea shida ambayo haijawahi kupatikana katika hii dunia. Unajua Mr. Hernandez, sitaki mtu ambaye ananiharibia familia yangu na kuiweka sasa wawe na mashaka mashaka. Eh, mke wangu, huo urafiki wenu lakini ndio sitoutaka. Yeye kama ana mazungumzo anaweza akaja kuongea, lakini kama ni mazungumzo ya kirafiki, hapa hakuna urafiki, kwa sababu mke wangu, nimegundua huyu rafiki yako ni mtu mbaya sana. Alafu sitaki kila saa uwe unakaa hapo unalalamika hiki unalalamika hiki. Hapana eh? Mimi nitakubali kumsikiliza, lakini kwa sharti moja. Urafiki wenu siutaki kabisa.
Asante mume wangu, asante Papa Victor. Yaani nilikuwa nawaza, nilikuwa naogopa na kujua mume wangu namna ambavyo unafukuta. Mimi sitaki urafiki naye. Hakuna mahali ambapo nimesema kwamba tutakuwa marafiki, lakini nimeomba tumsikilize. Maadamu umekubali mume wangu, mimi sina shaka na wewe. Haya, asante na shukuru Papa Victor. Haya, sasa twende mume wangu ukanywe chai, wahi kwenda kazini. Usije ukasema sasa Mama Victor umenichelewesha. Na mimi sitaki lawama.
Bebi, uko tayari kweli tuweze kumwona shangazi yangu? Bebi, umekubali kabisa kwa moyo mmoja tuweze kumwona shangazi yangu? Kama hauko tayari bebi, mi naweza nikamwambia hata tusionane naye, sio lazima tuonane naye, ama mi naweza nikamfuata kule nyumbani kwake, na sio lazima aje hapa nyumbani kwetu. Bebi, niambie basi Victor, kwa sababu tokea juzi sikuoni kama uko vizuri. Labda kama kuna kitu unanificha mume wangu, hutaki na mimi nijue, eh? Ama kuna kitu kibaya ambacho kinatokea Victor, niambie basi baba.
Lazizi wangu ah?
Mama, wacha wasiwasi. Wakati mwingine mimi narudi hapa nyumbani nimechoka sana na nashindwa hata yani hata kula nashindwa kwa sababu nakuwa nimechoka. Kuangalia damu za watu kuanzia asubuhi mpaka jioni sio kazi ndogo. Udaktari wewe ningekupa, yani sijui kama hata ungeuweza, na huo moyo wako ambao uko nao sijui kama ungeuweza. Lakini tuachane na hayo mpenzi wangu, wala mimi siwazi hilo la shangazi yako. Yeye anaweza akaja muda na wakati wowote, kwa sababu yule ni familia yako, ni ndugu yako. Kwanza mnatakiwa muyamalize haya matatizo, kuna leo na kesho, huwezi kujua. Alafu mke wangu, mimi tayari nimesha kuchukulia fomu katika kile chuo ambacho nilikwambia nataka ukasome, urudi shuleni kusoma, na nimekubali pia kuweza kumsaidia na yule rafiki yako ambaye ulisema kwamba naye amepitia katika mazingira magumu. Nataka na yeye atafute kitu ambacho anakitaka aweze kufanya. Nitagharamikia mimi chochote kile ambacho anakitaka. Lengo langu kubwa ni nataka nikuone mke wangu uko na furaha. Baba tayari tumeshaweza kumtibia na tayari ana matibabu ambayo hatoweza kukwama kabisa katika kupata matibabu, na pia nimemtafutia bima ya afya ambayo itamwezesha yeye kila anapokuwa anaumwa anakuwa anapata huduma bila kujali kwamba ana pesa ama hana pesa. Kwa hiyo mke wangu, Catherine, nakupenda sana mama.
Jamani mume wangu, nakupenda pia bebi, na asante sana. Yaani bebi, sikujua kama ungefanya haya kwa haraka sana. Asante mpenzi wangu, nashukuru kwa haya yote ambayo umenifanyia. Nikimwambia rafiki yangu nakuambia Victor atafurahi kuliko maelezo, kwa sababu sote tumepitia katika matatizo na sote tumepitia katika maisha magumu sana. Asante Victor kwa kutuwashia taa katika maisha yetu.
Haya sasa, cha kudeka wangu, wacha mi nikajiandae, nina kazi huko nilikuwa naiwaza hapa. Manake mgonjwa ambaye niko naye leo inabidi nitulize akili kweli kweli. Haya, nguo zangu za kwenda kazini ziko hapo, umeshaniandalia mama? Ama bado? Ama ulichoka sana?
Tayari nimeshaandaa mume wangu, tayari vitu viko tayari.
Good wife. Haya, sawa, ngoja basi na mimi nikaoge mara moja, then nije nijiandae niondoke. Sawa mama?
Sawa baby, love you. Beatrice,
Mimi nimekuwa nikikufuatilia kwa muda sasa, na kwa kweli nimetokea kufurahishwa na kazi zako, nimetokea kufurahishwa na namna ambavyo unavyozungumza na watu, na pia nimetokea kufurahishwa na namna ambavyo unavyotupokea tukija pale hospitali kwa Victor. Nikaona sio mbaya, kwa nini wewe usiwe mke wangu? Kwa sababu ni mtu ambaye umetokea kunifurahisha sana kutokana na yale mema yote ambayo unakuwa unayatenda. Mimi Daniel sina mke, sina mtoto, na ndipo nilipokuja pale nikapata ua, na ua hili naona linaweza likawa ni ua zuri likanipatia watoto na familia kwa ujumla. Ukawa mke mwema na nikawa mume mwema kwako. Unaonaje hilo Beatrice?
Nashukuru sana Dani kwa hilo, asante sana. Sikujua kama mambo ambayo unayafanya kuna mtu ambaye anaweza akayaona. Asante Dani, lakini katika hilo swala la mahusiano naomba tuende taratibu kidogo, na mbeleni tukija tukikubaliana baada ya kujuana vizuri hakuna shida, lakini kwa sasa nitapenda tuende kwa utaratibu kidogo. Nadhani unanielewa Daniel.
Nakuelewa kabisa, eh? Nakuelewa. Umesikia Beatrice? Na mimi niko tayari kukusubiria mpaka muda ambao utakaokuwa tayari, wala sina haraka, niko tayari, ijapokuwa ndani ya moyo wangu nataka nipate mwanamke ambaye ni sahihi, na najua sijafanya makosa kwa sababu nimekuwa nikikuchunguza kwa muda sasa.